Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tuko katika dakika za lala salama, na ningependa Bwana Kakai tueleze hizi bodi sasa zinapaswa kufanya nini ili kuepuka lawama kunradhi, ya kuajiri zaidi ya inavyohitajika, au pia wale ambao hawako kwenye bodi, wale ambao wako huku chini, wale maafisa wa chini ambao wanalazimika kuongeza orodha ya majina ya watu ambao wanahitaji mshahara ilhali hawafai kuwa hapo, wafanye nini ili kuhakikisha kwamba lawama inapotokea wao hawataadhibiwa ama watahakikisha yule aliyeleta shida anaadhibiwa kikamilifu?
Mashirima, kama nilivyosema hapo mbeleni, tusije tukalaumu tu wafanyikazi hewa, tulaumu yule aliye waleta. Kwa mfano kama ni County Service Public Board, tujue kwa nini walifanya hivi, kwa nini hawakufuata sheria. Tuangalie wale directors, wale wa HR, wa finance, wale wanahusika na mambo ya kuleta wafanyikazi kazini. Tunapouliza ule mfanyikazi kwamba yeye ni gushi, lazima tuulize huyu mwingine aliyemleta kwa kutofuatilia sheria, na wote wachukuliwe hatua. Na hasa mimi nitasema hasa yule aliye enda kinyume cha sheria akaleta mfanyikazi mwenye hafai, hata kama ile staff establishment kimombo ilikuwa ni ya wafanyikazi 800, sasa tuna wafanyikazi 900. Wao ndio wanafaa waajibike zaidi. Alafu pia tufuate hawa kisheria, tuseme mmekuwa mkipata mshahara na mfai kuwa hapa, ama ni hivi na hivi. Lakini jambo la muhimu ni kwamba vita hivi lazima vihusishe watu wote, kama ni gavana, kama ni County Service Board, kama ni shirika la Bwana Roba hapa, na sheria itumike, na tujue kwamba tunaweza faulu vipi vitengo hivi vyote. Bado nitasisitiza kwamba ukaguzi wa ile payroll ni muhimu sana kila wakati, ili pia tutakuja tuwaulize wale wakaguzi ambao ni wanachama wangu wa chama cha wahasibu wa Kenya taasisi, mlipokagua hii mbona hamkuona hii? Na mlipokagua hii mbona hamkuuliza hili? Hata wao waajibike, isije tu kwamba basi ni ule tunaita ghost worker tunamfuata, na kuna wengi pale waliofanya dhambi. Asante.
Poli, hatua zipi zichukuliwe ili kumaliza kabisa suala hili la wafanyikazi heo? Maanake nadhani inasikika sana kwa taasisi za serikali, hutalisikia kwa taasisi za kibinafsi. Hapa Citizen itakuwa vigumu kusema kuna maripota wawili katika kaunti ya Trans Nzoia, ilhali tunajua kwamba ni Shitiabai peke yake yuko Trans Nzoia.
So kufanywe mpangilio kwa kila kaunti. Wajue wanahitaji wafanyikazi wangapi, wako na wangapi, ni wangapi ni ghost ama ni excess workers. Na sasa watajua jinsi watavyotoa wale excess, lakini lazima wajue kazi gani ipo, wanahitaji watu wangapi, ni skills gani wanahitaji, wako nazo ama hawana. Kuna watu watatrain wajaze hizo pengo na wafanye hivyo ndio wajue wako na excess watu wangapi, hata bila kusema ni ghost workers or whatever other name that tunawapatia, tuseme ni excess workers, then wa deal na hao excess workers. Na njia ya kuwatoa ni retrenchment, na retrenchment sio cruel juu itafuata utaratibu wa retrenchment.
Lakini pia retrenchment ina gharama zake.
Iko nazo, lakini hawa watu tuliwaajili, hawana makosa. Kama tuliwaajili, tulikuwa tunawahitaji, na ndio sasa wataenda chini wajue nani aliwaajiri, waliajiliwa kivipi na kwa nini. Lakini huwezi muuliza, hana makosa, hakujiajili. Kama ako na barua, ako na cheti, Ako kwa payroll, tulimwajiri juu tunamhitaji.
Kwa hivyo kama hatumuhitaji kuna utaratibu wa kufuatwa kumuondoa.
Kama hatumhitaji kuna utaratibu. Na kama tulimwajiri, si alifuata sheria ya uajiri, alifanya interview, kulikuwa na advertisement, tukamrecruit, tukamuengage, tukamuinduct, tukampatia kazi. So sasa kumtoa, ufuate hiyo taratibu.
Naam. Mheshimiwa Roba Duba, kwako wewe, maana wewe ndio mtetezi. Wewe umesema huwajui hawa wafanyikazi hewa. Kwa hivyo tutafanyaje ama kaunti zitafanyaje ili kuhakikisha hili swala linazikwa kwenye kaburi la sahau?
First, forever tujue na tukubali hali ya kikazi katika public service ni tofauti na hali ya private sector kabisa. Vile ulivyosema wewe, haihusiani kabisa. The rules, sheria ya game ya hii ni tofauti katika public sector.
Kwa nini? Lakini majukumu ni yale yale ya kutoa huduma.
Yako ni kutafuta biashara, public, I mean, private sector. Bottom line yako is profit and loss. Kama hakuna faida huko chini utafunga duka uhame. Public sector huwezi. Satisfaction inakuwa determined na service delivery satisfaction na public yako, hata ikicost gharama gani. So there is first this difference. You cannot equate. Huwezi kulinganisha maisha ya mfanyakazi kuajiriwa na mwajiri ya private sector na public sector. So ina utaratibu yake.
Naam.
Ya pili, I have said even earlier, kitu moja hakuna. Umesikia kwa mtandao or what you call the presentation ule watu wa Nyamira ama Kisii wakisema ya kuwa mambo ile wale wanaita ghost workers ni wale ambaye wako kwa budget wakiwa watu 30, County Public Service Board na waajiri wanafanya interview, alafu governor anasema niongezee watu 10. The presenter hakuongeza, lakini taongeza yangu. Hata Public Service Board chair atasema yangu 5 na chairman na committees 5. So that is already 20 in excess. You want to tell me, and these people wakaja wakafanya interview wakapata barua. You want to tell me these are ghost workers? Haiwezekani.
Kwa hivyo kaunti zifanye nini ili kuhakikisha hilo
Si ndio naenda kukueleza vile county inafaa kufanya ni kuhalalisha. Haikuja kwa njia ambayo wanaona imeonekana ni utaratibu ile kwa kawaida, lakini wamefika kwa kufuata kila sheria. So unahalalisha katika serikali, that's why I talked about government. Katika serikali kunaitwa validation. You validate that employment. Sasa katika county tuko kufanya hivi. And Governor Kahiga will tell you kuna casuals karibu 300 and something wakakataa kuconfirm mbele yake before him, na tukaenda kotini. Kotini ikasema hawa ni halali lazima wapewe job permanent and pensionable. Uliwaajiri, it doesn't matter walikujaje, wana haki kama wameingia hapa. Na hivyo ndio vile tutaenda kwa kila county. Hakuna ghost workers hapo. Hii ni casual workers wamekaa kwa muda wahalalishwe. Hapo ndio mimi natafutiana na tofauti kubwa na hawa. They talk about entrenchment. Entrenchment ni dunia nyingine. Entrenchment vile inafanyika ni ya kuwa una apply to the court. Haswa kama huna uwezo wa kulipa, umefilisika kama company, ama kwa kiserikali inaitwa abolition of office. Ina utaratibu, si ati unaamka unasema wacha tu retrench. Even that word we don't use it without following the law. Na una apply to industrial court ukitaka kutoa watu. Ndio mimi nasema hakuna ghost worker. Utaratibu wewe ulibend, hukuvunja, ulibend namna hii ukawaajiri. Sasa kile tunataka ni kuvalidate your employment. Number one. Number two ni kuhakikisha kwamba kama kuna kosa imefanyika kutofuata utaratibu, wale wenye kuhusika, number one. Na juzi nilikuwa kwa tribunal ya Public Service Commission tukiwa Mombasa, na niliraise hiyo maneno. Mtu anapata kazi anafuatwa kama yeye ni mhalifu. Mwenye kumwajiri haulizwi maneno, hiyo haifai. Hatutakubali mwenye kuingia hapo kazini kuulizwa maneno yote ile. Kama kuna makaratasi haijarekebishwa, faili itishwe, itengenezwe, ilete resolution by validation kwa board. Hii hatukufuata namna ile kitu halalishe. Inahalalishwa na kila mtu unafahamu, hata director of Budget anafahamu. Hiyo ndio public service. Hapana pale ya profit and loss. Tuendelee mbele.
Asante sana Mheshimiwa Robert Duba ambaye pia ni katibu mkuu wa muungano wa kutetea maslahi ya wafanyikazi wa kaunti, Paul Mwangi ambaye ni mshauri wa maswala ya wafanyikazi, na Bwana Philip Kakai, CPA Philip Kakai ambaye ni naibu mwenyekiti wa muungano wa ama taasisi ya wahasibu humu nchini ICPAK. Asanteni sana kwa kufanikisha mdahalo wetu hii leo kuhusiana na maslahi ya wafanyikazi. Pia gavana wa kaunti ya Nyeri kwa kutuelezea ile mikakati ambayo ipo inayoendelea na ile kazi inayofanywa na kamati ya leba kwenye baraza la magavana. Asante sana kwa kutazama. Hivi sasa nataka kumpisha mwenzangu aweze kutuletea taarifa kuu za saa 7. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.